Takriban wafanyabiashara 15 katika mtaa wa Makadara Athiriver, kaunti ya Machakos, wanakadiria hasara baada ya moto kuteketeza mali zao usiku wa kuamkia leo.
Ilianza hapa kitu saa 5, saa 6, saa 7, ilikuwa moto ni mingi na vitu zilichomeka mingi mpaka hata hatujui tutaelekea wapi, na hakuna kitu tuliweza kutoa.
Nilitoka nje na nguo zile tulikuwa nimevaa, nikatoka nje kurudi nijaribu kuokoa kama itapata kitu, nikutania na moto kwa mlango na nikaanza kukimbia nje.
Leo mnamo wa saa 6 na dakika 45 kulitokea moto area ya Makadara bondeni, pahali kuna mijengo ya mabati, nyumba za mabati.
Familia kadhaa zikikesha kwenye baridi kufuatia moto ambao chanzo chake hakijabainika.
Sasa mimi nimejiekelea na familia kidogo kidogo, mtoto ndo anaamusha mamake, anamwambia aje, "Mam, huoni moshi?" Mi kuamuka napata nyumba mzima imesaraundiwa na moto. Sini teketeke ikabidieni kusafisha, kuchukua familia mani kwanza niweke kando, hata sishughuliki na vyombo manini, nikiweka familia kando, screen, vyombo, fridge, microwave zote hakuna. Mi naomba serikali itusaidie.
Wazima moto kutoka kaunti ya Machakos wakifika eneo la tukio kwa wakati, ila cha kushangaza au kusikitisha, injini zao hazikuwa na maji ya kutosha kuzima moto huo.
Na hata Athiriver wanunue mamoto iwe inakuja na maji ya kutusaidia, kwa sababu tuliteseka sana. Ndivyo zimamoto ya Kitengela ilikuja, ya Kajiado ilikuja, ndio ikatuokoa.
Hali hii ikilazimisha wakazi ambao wanaishi katika maeneo ya karibu la tukio hili kutumia ndoo na mabeseni kutafuta maji na kuzima moto huo.
Nataka kueleza members of the public wawe waangalifu sana sana sana, wale wako na vioski wahakikishe kwamba wanapofunga biashara wasiwache moto ikiwa inawaka, na pia wale wanatumia illegal connection ya stima, pia hawa wawe very careful, kwa sababu hizo ndio vitu zinaweza kutuletea madhara.
Vyombo vya moto kutoka Nairobi na Kajiado vikifika kuokoa hali ambayo ilikuwa inazidi kuwa mbaya.
Mazimamoto walikuja late tukiwa tumechomekewa, na tunaomba serikali ituwekee mikazo tuwe hata tukichomekewa tunapata gari haraka. Gari inatoka kama sisi yote tusaumia.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Athiriver, George Kashimiri, amethibitisha kisa hicho na kusema kwamba hakuna aliyejeruhiwa huku uchunguzi wa chanzo cha moto huo ukianza.
Ilikuwa nyumba karibu 15, zote za mabati za kuishi na zile za mabiashara kidogo kidogo, vioski zote zimechomeka na bado tunachunguza kosi ya hiyo moto.
Nikiripotia Straight News, mimi ni Ode Francis.
Huyu ndiye mwenye hapa. Okay.
Utoke hivi, usiende hivi.